Muislamu mzuri aishi vipi ili apande daraja? Mtume akasema katika hadithi nyingine, antutia man haramak, mpe aliyekunyima, watasila man qata'ak, muunge aliyekukata, waafu amman dhalamak, msamehe aliyekukosa na kukudhulumu. Ndio Uislamu. Ni nzito sana. Muunge aliyekukata, tenda wema wende zako. Sisi Waswahili tunasema hivyo, usingoje shukrani. Sasa na hadithi inasema ni kumpa aliyekunyima na kumuunga aliyekukata na kumsamehe aliyekudhulumu. Fulani bwana hakuja kwenye maziko ya babangu na babake kafa, sendi kokote mimi. Au fulani hakunipa mimi sitompa. Fulani hakunialika mimi sitomwalika. Huu si Uislamu. Uislamu mzuri, yule ambaye hakukufanyia wewe ndo mfanyie, ndo unamfunza na unamtoa wewe katika ile ukorofi na ubaya na uovu waliokuwa nao yeye. Unga waliokukata watu hawakutembelee. Nitamtembeleaje mtu yeye mwenyewe? Lini alinitembelea hapa? Lini alikuja kwangu? Hata siku moja wewe uliwahi kuja kwangu? Mi kwako nifuate nini? Si utaniambia mwanga? La, waunge waliokukata